Chama cha National League for Democracy NLD kimesema kitaendelea kushiriki katika uchaguzi mkuu na kusimamisha wagombea katika ngazi mbalimbali ikiwemo Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na kwamba hakiko tayari kushirikiana na chama chochote cha siasa katika kupinga uchaguzi mkuu unaotarajiwa kufanyika Oktoba mwaka huu. Msimamo huo umetolewa na viongozi wa NLD jijini Dar es Salaam katika ufunguzi wa mkutano mkuu wa mwaka wa chama hicho kufuatia kuwepo kwa taarifa ya baadhi ya vyama vya upinzani kutangaza kama iwapo hakutakuwa na marekebisho ya sheria hakuna uchaguzi, hivyo hawako tayari kuunga mkono kauli hiyo kwa kuwa iko kinyume na katiba na sheria za nchi. Aidha, viongozi hao wa NLD wameomba wananchi kuipuuza kauli hiyo kwa kuwa inalenga kuchochea vurugu ambazo itahatarisha amani ya nchi, huku wakiviomba vyombo vya dola kuzidisha ulinzi kwa wananchi.
Unaposema hakuna uchaguzi, na wewe ili upate madaraka lazima utumie njia ya uchaguzi, maana yake unatupa mashaka kwamba una njia mbadala ya kutaka kuleta mageuzi mengine dhidi ya haya ya kisiasa ambayo tunakwenda nayo. Lazima wakajibu hoja hizi. Mna njia gani nyingine kama uchaguzi utafanyika? Kwa sababu vyama viko 19, kikiwemo cha kwetu cha NLD ambacho kimesajiliwa kwa mujibu wa sheria. Na dhumuni letu la kwanza la chama ni kushika hatamu za dola kwa njia halali za demokrasia.
Na waomba Watanzania waachane na vyama vya siasa vile ambavyo havitakii mema nchi yetu. Kuna vyama ambavyo haitakii mema nchi yetu. Kutwa wanahubiri uchochezi, wanahubiri ugomvi, wanahubiri mambo mengine yasiyofaa katika nchi yetu. Kwa hiyo tunawaomba waachane na vyama hivyo, waje katika chama cha NLD, chama ambacho kiko makini, chama ambacho kina sera nzuri kabisa, chama ambacho kinapigania utulivu, amani, mshikamano na umoja wa nchi yetu.